Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Vyuma hivi hapa. Mabosi wa Simba wameitana chemba na kufanya kikao kizito kujadili ripoti ya kocha Pablo Franco aliyetaka ifanyiwe kazi haraka iwezekanavyo kabla ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa Januari 15. Taarifa zinaeleza kwamba wanahitaji mashine tatu mpya katika nafasi tofauti kulingana na upungufu ulioonyeshwa na mabingwa hao watetezi wa Ligi Kuu Bara mpaka sasa. Nafasi ambazo Pablo ametaka zifanyiwe kazi kwa kuletewa wachezaji wapya ni striker mwenye uwezo wa kufunga zaidi ya John Bocco, Meddie Kagere na Chris Mugalu, kiungo mshambuliaji nambari 8 au 10, winga mwenye uwezo wa kucheza kushoto na kulia, kiungo mkabaji na beki wa kati. Taarifa kutoka ndani ya Simba zinaeleza kwamba mchezaji wa kwanza kusajiliwa ni Clatous Chama na kuna wengine wawili wapya waliopendekezwa na wakati huu na wanaendelea kujadiliwa. Nyota wa kwanza ni striker wa Nkana Alex Bazo Ng'onga anayetazamwa kama anaweza kwenda kufanya kazi zaidi ya ile iliyoonyeshwa na Kagere na Bocco tangu Pablo atue Simba. Pablo anataka striker mpya kutokana na kutoridhishwa na viwango vya mastrika wake, lakini majeraha ya muda mrefu aliyonayo Chris Mugalu ambaye hajacheza mechi tangu kocha huyo alipoanza kazi ya kukinoa kikosi. Vilevile mezani Simba kuna jina la winga wa Ligi Kuu ya Zambia anayekipiga klabu ya Kabwe Warriors Harrison Mwendwa ambaye anatazamwa kuja kuongeza makali Msimbazi. Pablo baada ya kupendekeza majina hayo mawili, mabosi wa Simba wamemtaka atulie, wafanyie kazi kwa kufuatilia nyota hao, lakini nao kuna wachezaji wengine wanaoangalia katika maeneo ambayo anataka kisha atawapandisha na ambao watakuwa bora ndio watasajiliwa. Na nukuu, majina hayo yapo, kuna ambao tutawapendekeza ili kila nafasi moja ambayo tunataka kusajili wawepo wachezaji chaguo la kwanza na la pili, kisha yule bora ndiye tutakabiliana naye. Kwa mujibu wa kocha, anaweza kuwa ametoka upande wake au wetu, alisema kiongozi mmoja wa juu Msimbazi. Naendelea kunukuu. Mahitaji ya timu yalikuwa ni wachezaji wapya watatu, lakini hili la kiungo mkabaji limekuja kutokana na Tadeo Lwanga kuwa majeruhi wa muda mrefu na hatufahamu atarudi akiwa katika hali gani ya utimamu wa mwili. Ikumbukwe kwa nyakati tofauti baada ya kucheza mechi ya ugenini na Red Arrows, viongozi wa juu wa Simba, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Salim Abdallah almaarufu kama Try Again na mtendaji mkuu Barbara Gonzalez walieleza watafanya uamuzi mgumu kusajili nyota wapya wa maana. Bado alijiunga na Nkana FC mwishoni mwa Aprili 2021 akitokea Power Dynamos ambapo alimaliza msimu akiwa mfungaji bora wa Nkana na mabao 9 katika mechi 13 alizocheza.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.